Siku ya leo Simba Sports Club imeweza kufanikiwa kutambulisha rasmi mchezaji mmoja, ilikuwa ni majira ya saa 7 za mchana, ambaye ni mzawa huyu akitokea katika klabu ya Mbeya Kwanza, akiweza kusaini kandarasi ya kutumikia miaka 2 klabu ya Simba, na wamemtambulisha. Na kabla ya utambulisho, Simba Sports Club basi ilitoa vitisho fulani hivi kwamba nchi itasimama, Afrika itatikisika kwa mambo yao wanayoanza kuyafanya, na tayari wameanza na Habibu Haji Kyombo kutokea pale Mbeya Kwanza, tayari ni mnyama, huyu yeye ni striker. Basi kutokana na usajili huu ambao ulipewa promo sana, ama utambulisho huu ambao umepewa promo sana, basi msemaji wa Young Dar es Salaam African Haji Sunday Manara hajakuwa mbali kwa kila ambacho Simba ameweza kukifanya. Amekuja na kauli yake basi kuhusiana na usajili huo ama utambulisho huo wa mchezaji Habibu Haji Kyombo, striker rasmi Simba Sport Club ameweza kutambulishwa akiwa ni mchezaji wa pili kutambulishwa mara baada ya kutambulishwa kwa Moses Phiri. Kupitia ukurasa wa Instagram Haji Sunday Manara ameweza kuposti ramani ya Afrika and then akaposti na baadhi ya comment za wadau zilizokuwa zikioji mambo fulani fulani hivi, and then akaandika hivi, mimi naenda kunukuu: Afrika imesimama au makolo wametepeta? Anauliza Haji Manara. Hii nchi sometime ina vijana wa hovyo sana. Kwa hiyo Afrika nzima ndio imesimama. Yaani hili bara lenye heshima lisimamishwe kwa ubagumashi. Kwa akili yao ya matope walidhani leo wataondoa agenda ya nchi kujua kinachoendelea kuhusu uchaguzi ya Yanga. Matokeo yake wamemtengenezea kijana wa watu lawama tu, anadhihakiwa bila kosa, kisa vijana wasiojua lolote kuhusu football wanaotafuta kiki za mitandaoni. Afrika inatingishwa kwa mambo makubwa, sio kuwafanya watu mazezeta. Nimelia sana leo kuambiwa Afrika itasimama, kumbe wamesimama wao huko kijiwe Samli na Nchingundu. Tafuteni pesa makolo, la sivyo playoff itawahusu msimu ujao, mkapapatue na Friend Rangers. Hicho ndicho kitu ambacho ameweza kukiandika Haji Manara, lakini kwa ajili ya posti hii ukisikiliza vizuri utagundua pia anamuappreciate mchezaji huyo. Ameumizwa na watu wasiojua football wanaomdhihaki mchezaji huyo. Kwa hiyo tunaona pia hapa Haji Sunday Manara hajapendezwa na kitendo cha baadhi ya watu kumdhihaki Habibu Kyombo mara baada ya kutambulishwa kwa ajili basi tu ya figisu figisu za kitimu hizi, figisu figisu za kitaasisi tuseme. Kwa hivyo yeye anaamini uwezo anao na wasubiri waone, wasimdhihaki mchezaji wa watu. Mimi pia nadhani ni kumpa dakika zake 90 uwanjani kuona ni nini ambacho atakuwa kikifanya, lakini sio kuja na propaganda ambazo wanakuja nazo right now. Naitwa Rehema Kavishe, hii ni Dream Online TV, na wewe acha kwako uniambie kuhusiana na hicho ambacho nimeweza kukusogezea hapo.